Ya faraja, yani kuwakumbuka mastaa mbalimbali ambao tayari kabisa washatangulia mbele ya haki, na aliyoko mbele yako ni Mkwere, yuko hapa tuzungumze naye. Bwana bro, habari ya saizi?
Bwana poa ndugu yangu.
Harakati zinasemaje?
Mapambano yanaendelea kama unavyoona.
Au sio? Tajiri mwenyewe Mkwere.
Tajiri Mungu bwana.
Au sio? Sawa, umekuja hapa kwenye tasnia ya faraja, yani kuwakumbuka mastaa mbalimbali ambao walitangulia mbele ya haki. Labda kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania siku ya leo?
Kitu ambacho kikubwa kwanza nampongeza sana mwenyekiti Steve Nyerere kwa kuweza kulifikiria hili jambo na siku ya leo kuweza kulifanikisha. Ni jambo zuri, ni jambo ambalo linavuta hisia za watu. Vile vile kutambulisha baadhi ya wapambanaji kwenye tasnia hii ambayo walikuwepo duniani na sasa hivi hawapo, hata wazazi watoto wa 2000 waweze kuwafahamu kwamba wana historia gani katika tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo kikubwa ni waelewe tu kwamba hili jambo ndio leo, na kiukweli lina mvuto mkubwa kwa jamii yetu. Na unajua unavomkumbuka marehemu basi hata yeye mwenyewe anafarijika, na maana mwili ndio unakufa, akili roho inazunguka duniani. Kwa hiyo ni jambo jema binafsi ambayo Steve Nyerere amelifikiria kuweza kulifanya kwa siku ya leo. Naam.
Unadhani kitu gani ambacho kimemshawishi Steve Nyerere kuanzisha tukio kama hili? Kwa sababu haijawahi kutokea tangu miaka na miaka, wakongwe waigizaji wa zamani miaka na miaka, mpaka leo hii Steve Nyerere amekuja na idea kama hii.
Ni upendo wake waliokuwa nao, kwa sababu hata marehemu wale walifariki alisha kufanya nao kazi. Upendo wao jinsi walivyokuwa naishi. Kwa hiyo ni hisia zake ambazo zimemtuma Mwenyezi Mungu amuongoza kuweza kufanya jambo hili, kwamba kuweza kuwakumbuka marehemu. Kwa hiyo ni jambo jema tu ambaye kwa kipaji chake alichokuwa nacho Mwenyezi Mungu alichomjalia ameweza kukaa chini na kuweza kufikiria jambo gani la kuweza kuwakumbuka wale wote waliofanya fanya nao kazi kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo ni akili zake binafsi ambazo zimemtuma kuweza kufanya jambo hili.
Sawa.
Naam.
Labda unadhani wa ndugu wa hawa ambao tayari walishafariki, ndugu wa marehemu hawa wanalipi ambao labda unatamani labda kitu gani ambacho huenda akawa amepata picha baada ya tukio hili?
Ndugu wote wa marehemu ambayo siku ya leo tunawakumbuka wamuunge mkono tu, kwa sababu hakuna jambo baya ambalo alifanya, ni kuweza kuwakumbuka. Kama watu wengine kwenye familia wanaenda kufagilia makaburi au wanaofanya ibada mbalimbali au dua, ni kama hicho alichokifanya Steve Nyerere. Kwa hiyo wamuunge mkono tu kwa hicho alichokifanya, kwamba kimewasisimua watu wengi. Wengi ujue hata wakiwepo duniani wanasahau sana marehemu, kwamba wamejua walioondoka basi wameondoka, lakini Steve anajua walioondoka bado, lakini tunaishi naye kwenye imani zetu. Yeah.
Miongoni mwa hao mastaa Bongo Movie ambao tayari walitangulia mbele za haki, labda mwigizaji yupi ambaye ana mchango mkubwa kwako kipindi cha uhai wake?
Mimi mwenye mchango mkubwa aliyefanya mpaka siku ya leo ni wewe kuweza kujulikana kwa jina la Mkwere au kuingia kwenye tasnia hii. Ni Marehemu Max ambaye hata mbele hapa naona shati lake nimevaa imeandikwa
Max Makanda.
huyu ndio alinifanya mimi niingie kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo binafsi siku ya leo nimefarijika sana kuweza kumwenzi kaka yangu kipenzi kwenye kazi yangu hii ya sanaa. Kwa hiyo huyu ndio alinifanya nivutie. Sio huyu tu, ni wengi ambao waliondoka mbele za haki na wakumbuka na wana mchango mkubwa, lakini huyu nadhani kwangu mimi kwa nafsi yangu nampa kipaumbele. Yeah.
Huu ndio chanzo kikubwa cha wewe kuingia kwenye sanaa.
Ndio maana wanaona mdogo wake Max si nini, naona sanaa yangu inafanana na huyu bwana. Huyu bwana binafsi nimemkubali sana. Na alikuwa na ushauri mzuri sana kupitia sanaa yake alikuwa anafanya, na ndio alinifanya mimi niweze kuwa msanii.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi unazidi kukimbiza kweli kweli kwenye sanaa.
Maisha yanakwenda, napata riziki, watoto wanaenda uani, lakini kwa sababu kutoka na idea ya huyu bwana. Kwa hiyo namuenzi sana, namkubali sana.
Tulitegemea kukuona unakuja na vile viatu vyako vile ambavyo watazamaji wamezoea au mafansi wamezoea kukuona, au kwa sababu leo tumekuja kuenzi marehemu.
Leo ni kazi tofauti. Unajua huwezi kila saa ukawa unachekesha chekesha tu, utakuwa taila sasa. Umeona bwana, kwa sababu kazi yetu wenyewe unaelewa, lazima ujitoe kidogo akili uweze kufanikisha jambo lako. Umeona sasa huwezi kutembea na viatu kila sehemu. Hata kama ningekuwa navaa uniform za polisi, huwezi kila sehemu, hata kwenye kuogelea unaogelea na nguo za polisi kweli? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo vile viatu vina wakati mwafaka kwenye shughuli zangu ndio navaa, ila muda mwingine lazima kidogo niwe kawaida, kwa sababu hata wewe umeniuliza kwa sababu hujanizoea hivi. Lakini haya ndio maisha yangu halisi. Yale ni maisha yangu ya kazi.
Kwa hiyo una maisha aina mbili.
Ya, kila mtu, hata wewe umeelewa? Hata wewe kwenye kazi yako uko tofauti. Ukiwa nyumbani unakuwa tofauti. Yaani iko hivyo, binadamu yeyote duniani akiwa kazini na nyumbani lazima vitu tofauti. Ukiwa nyumbani uko vile vile, kazini uko vile, utakuwa taila. Umeelewa? Ina maana kwa sababu wewe askari hata ukienda nyumbani unaweza kuwakamata familia yako, kamata kamata au makofi, kwa sababu ushazoea kazini. Hapana, muda wa kazi wa kazi, muda wa nyumbani wa nyumbani. Ndio maana hata mimi kazi yangu ni uchekeshaji, lakini kirudi kwenye familia yangu nakuwa serious na familia, nakuwa baba wa familia. Umeelewa? Siwezi kukaa nikachekesha chekesha tu watoto, sio jukumu langu. Ule uchekeshaji ni kazi yangu kwa ajili ya kutafuta riziki, watoto wangu waweze kuendelea na maisha duniani.
Kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka leo kwa marehemu Stephen Charles Kanumba?
Ni vingi tu, ni vingi kwa sababu wapo waasisi, lakini na yeye yupo mmoja wapo, ingalau wapo wazee wetu ambao waliosukumiza hii gurudumu la sanaa, lakini na yeye ana mchango wake. Unajua unaweza kuanzisha kitu lakini usiweze kukifanya kiwe juu zaidi. Kuna mtu tu anatoka tu kwa naamua akifanya kiwe juu zaidi. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo Steve Kanumba ana mchango mkubwa kwenye tasnia yetu ya sanaa. Ya, aliwatoa watu mpaka sasa hivi ni mastaa. Na leo atakuwepo hapo na muenzi kwa kazi yake aliyofanya. Umeona bwana, kwa mawazo yake. Kwa hiyo ana mchango mkubwa kwenye sanaa yetu hii. Yeah.
Sasa hivi nadhani kuna kitu ambacho umegundua kwenye sanaa, kuna mabadiliko ambayo yametokea. Unadhani mabadiliko haya yatapeleka sanaa mbele?
Kubwa tu, kubwa, kubwa. Kuna vipaji vipya sana vipo ambavyo vinazaliwa. Unajua mimi naweza nikasema mchekeshaji, lakini kuna mtu mwingine anachekesha kuliko Mkwere, ila hajapata nafasi tu ya kuweza kujulikana.
Wako mtaani huko?
Ya, wako wengi tu, wengi, wengi sana. Hata mimi nawaona na nasema kabisa huyu akipata nafasi atakuwa hivi. Na jitahidi sana kuwa nao karibu, nia na mazumuni niweze kuwainua kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo wapo watu wanafanya hizo.
Una mpango wa kuinua vipaji.
Sana sana sana, kwa sababu nitakuwa mchoyo wa fadhila kwamba mimi nimeinua kanisa niinue wenzangu. Kwa hiyo lazima na mimi nitafika time na mimi nitawainua wenzangu, lakini wapo watu wanafanya vizuri, wapo mtaani. Yeah.
Sasa hivi kuna tamthilia ndo zimetawala kweli kweli, tofauti na zamani.
Yeah.
Hii inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba watu wako serious na kazi. Wako serious na kazi. Na hata stesheni zetu ziko serious na kufanya nao kazi wasanii, kama kwa mfano Azam TV. Azam TV iko serious sana kwa sababu hapa hata katikati watu walikuwa wanasema sanaa imekufa, sanaa imekufa, Bongo Movie imekufa, lakini sio kama imekufa. Alikuwa hakuna mtu wa kuweza kuinua. Lakini kama sasa hivi unavyoona Azam TV tamthilia zetu zinafanya vizuri sana. Yaani watu wamerudi kwenye game upya. Umeelewa bwana? Na sio tamthilia tu. Hata ukiangalia vitasa, masuala ya bondia. Zamani mtu akifanya mazoezi mtaani anaonekana kama jioni anakwenda kukaba. Umeelewa? Lakini sasa hivi anafanya mazoezi kwa ajili ya kazi yake ambayo ilomtuma. Umeona? Kwa hiyo Azam TV imeinua vipaji vya watu, vimeinua vipaji vya watu na imetoa riziki kwa sisi wasanii na familia zetu. Si umeelewa?
Nadhani kitu ambacho kilipelekea maswali mengi kwamba sanaa imekufa, wengi walikuwa wanazungumza kwamba marehemu Kanumba amefariki na Bongo Movie yake, ndio maana walikuwa wanasema bwana Bongo Movie imekufa.
Hapana, mimi siwezi kusema Bongo Movie ya Kanumba, sio kweli, kwa sababu wapo watu wasanii wanafanya vizuri, ila isipokuwa naye alikuwa mwakilishi kwetu. Mbona sasa hivi watu wanafanya vizuri tu kwenye kazi za sanaa, ila tunamuenzi kwa sababu alifanya mambo mema kwenye hii tasnia. Alifanya mambo mema kwenye hii tasnia, kwa hiyo ndio inanipa kipato. Yeah.
Sasa kitu gani kingine ambacho natamani angalau kushare na Watanzania siku ya leo?
Mimi niseme nawapenda sana, nawapenda sana. Wapende sana kufuatilia vipindi vyetu vya tamthilia ambayo ndio kazi yetu ya sanaa. Wasichoke kuangalia kama mfano station yetu au TV yetu ya Azam TV ambayo inatubeba sana katika vipindi vyetu mbalimbali vya sanaa zetu. Imetupa uhuru, imetupa uwanja mkubwa wa kuweza kuonyesha sanaa zetu. Kwa hiyo Watanzania, tuungeni mkono kwa kuangalia kazi zetu na kutupa ushauri binafsi. Yeah.
Shukrani sana bro Mkwere.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.